Hello guys, good afternoon. How are you and your kids and your programs? How are you running your programs? Welcome back to my channel. This is Testimony TV. Today I want to show you Sasso. Sasso males and females chickens. Hawa ndo Sasso. Unaweza kuwaona hawa Sasso ni wakubwa na saizi wameanza kutetea, karibu wanataga, lakini sasa ukiangalia maumbile yao wanajaa, wanapanda juu, lakini wao hawatengi kama vile broiler wanavyotenga. Hawa bwana Sasso. Hawa Sasso hawa ndo nawaandaa wa kuuza Pasaka hawa. Lakini sio hawa tu, kwenye hii Pasaka nataka niuze na broiler. Wale raia ambao hawawezi kununua hawa kwa bei yao, basi watanunua broiler kwa shilingi 10,000 10,000, ambao kwa neema ya Mungu tu nimefanikiwa kuwapata tarehe 10 ndio vifaranga vinaingia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 mpaka Pasaka, mambo yatakuwa yako sawa. Tunaomba uzima tu. Basi hawa ndo Sasso. Na pale broiler watakapoingia wale watakuwa wanafuata utaratibu wa chanjo za kawaida kama hawa, hawana tofauti. Na hapo unaposikia wanalialia bwana, hapa nimewachukua vishingo wale ambao niliwatenga kwa sababu walikuwa ni majogoo, nimewaleta hapa. Sasa hawa vishingo bwana ni wababe sana. Vishingo ni wababe sana. Vishingo ni wababe sana. Kwa hiyo wanawatesa wenzao, ndio unasikia wanalialia. Yaani hawajuagi kumbembeleza mdemu. Hawajuagi kumbembeleza mdemu. Wanatumia nguvu tu. Hawa jamaa vishingo. Unaweza kuona females wako wengi sana. Sasa nimeleta na hawa vishingo ili kukidhi idadi yao. Naona sasa hata vishungi vyekundu vya majogoo vinaonekana kwa wingi sasa. At least wanaweza wakafanya kazi ambayo wanapaswa kufanya na mimi niweze kupata mayai. Kwa hiyo naweza ukawaona jamani, wamependeza eh? Naona ambavyo wanapendeza. Nimekuambia sasa, kama unashindwa kuchukua hawa Sasso au broiler, basi jaribu kuchukua broiler ambao unawafuga ndani ya mwezi tu. Chakula chao ni mifuko minne tu. Chakula chao ni mifuko minne, na wao wenyewe labda kwa huko uliko unaweza ukawapata kwa 2,000 kifaranga au ukapata kwa 1,800 kifaranga, na mifuko yako minne na chanjo, umemaliza. Mwezi mmoja unasukuma mzigo. Kwa hiyo inawezekana. Hebu nenda mkachanganyike huko, mnakimbiana nini? Kwa nini mnajitenga tenga hivi? Hebu mkachanganyike na wakaka huko. Mimi nimewaletea mdemu, alafu nyewe mnajidai mnajitenga tenga hapa. Hebu changanyikeni huko. Unaona bwana, kwa hiyo ukiuza wale mara moja tayari unapata M, au umetumia 500,000 unapata M, hata zaidi ya M unaweza ukapata, kwa sababu wewe kuku unayemnunua kwa shilingi 1,800 unakuja kumuuza shilingi 10,000. Ukatoa gharama ya chakula, ukatoa gharama ya chanjo chanjo zile, unabaki na hela ya faida ya kutosha tu. Sasa kila mwezi ukiingiza, uone kwamba utakuwa unatoka sana. Wapo watu ambao hawawezi kuafford kununua kuku kama hawa kulingana na bei yao, lakini wale wananunua. Kwa hiyo unaweza kabisa. Karibuni sana, mimi niwaombe tu msisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili kwamba chaneli yetu iweze kukua zaidi na zaidi. Kesho tufike mahali tufanye sherehe kwamba sasa chaneli yetu imepata award. Umeona eh? Imepata award kwa kutoa elimu ya ufugaji kuku. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tujitahidi wapendwa. I love you all. I love you. I really, really love you. And I need you to be together with me always. Let us cooperate.
Let us be together. Mimi nawapenda sana. Umeona basi wanavyopendeza? Unaona wanavyopendeza? Hawa bwana ni Sasso. Hawa ni Sasso. Unaona wanavyopendeza? Nimewaingiza leo vishingo, kwa hiyo bado hawajazoeana. Wanadonoana donoana sana, lakini watazoeana kwa sababu before walikuwa wanaishi wote. You see? Umeona? Hawa wote hapa Pasaka wanaishi hapa. Kuna kitu kinabaki hapa. Na hawa wanaenda kuuzwa 20 20. Yes. Haya, nawapenda jamani, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wewe mgeni, karibu sana. Wewe mwenyeji, tuendelee kuwa pamoja kukuza chaneli yetu until hapo tutakapopata award ya uelimishaji wa elimu ya ufugaji kuku. Karibuni sana, I love you. Mwah.